Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
Uvamizi wa jeshi la Israel katika ukingo wa magharibi unaokaliwa kwa mabavu. Taarifa za walioshuhudia tukio hilo zinasema ghasia hizo zilitokea usiku wakati maafisa wa usalama wa Israel walipoingia katika mji wa Nablus. Msemaji wa kiongozi wa Palestina Muhammad Abbas amesema tayari ameomba msaada kwa Marekani ili kuweza kusaidia kukomesha kampeni ya Israel nchini humo. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za dunia umesomwa na Fatma Abdalla. Matangazo haya Amka na BBC msikilizaji yanasikika kupitia FM redio ya shirika mbalimbali, mtandao wetu bbcswahili.com na katika ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili, ambako msikilizaji unaweza kutuachia maoni yako. Tukipata muda, bila shaka tutayasoma maoni yako kadri muda unavyosonga katika matangazo haya Amka na BBC. Karibu tena asubuhi, uko nami Caro Robi nikiwa Nairobi. Mfalme wa Uingereza Charles watatu leo anatarajiwa kuridhia uteuzi wa Rishi Sunak kuwa waziri mkuu mpya baada ya mtangulizi wake Liz Truss kuwasilisha rasmi kwa mfalme barua ya kujiuzulu. Bwana Sunak alitangazwa jana kuwa kiongozi mpya wa chama tawala cha Conservative. Mariam Dodo Abdalla na taarifa zaidi.
Ni mtu wa kwanza mwenye asili ya Kihindi kuwahi kushikilia wadhifa huo, na akiwa na umri wa miaka 42 anakuwa pia kiongozi mwenye umri mdogo kuiongoza serikali katika muda unaozidi miaka 200. Rishi Sunak anasema jukumu alilopewa na wabunge wa chama cha Conservative Uingereza ni hadhi kubwa maishani mwake.
The United Kingdom is a great country. But there is no doubt we face a profound economic
Uingereza ni taifa kubwa, lakini hapana shaka tunakabiliwa na changamoto kubwa ya kiuchumi. Tunahitaji utulivu na umoja sasa, na nitalifanya jukumu langu kuu kukileta pamoja chama chetu na nchi yetu, kwa sababu ndio njia pekee ya kutuwezesha kukabiliana na changamoto zetu na kujenga mustakabali bora na ule ustawi kwa watoto wetu na wajukuu zetu.
We now need stability and unity, and I will make it my utmost priority to bring our party and our country together, because that's a prosperous future for our children and our grandchildren.
Pongezi nyingi zimekuwa zikimiminika kwake kutoka Afrika, Marekani, India na mpaka Ulaya. Rais wa Baraza la Ulaya Charles Michel amemuomba kufanya kazi na Umoja wa Ulaya na amesisitiza haja ya kuwepo utulivu. Nchini India, Waziri Mkuu Narendra Modi amesema ushirikiano wa kihistoria unageuka kuwa ushirikiano wa kileo. Alitoa salamu maalum kwa Wahindi waliopo Uingereza wanaosherehekea sikukuu ya Diwali. Vyombo vya habari nchini India vimepeperusha taarifa kuhusu kinyang'anyiro cha uongozi huo Uingereza. Baadhi ya raia nchini humo wanasema uteuzi wa Sunak ni ishara ya kujivunia.
अगर आज किसी भी भारतीय से आप पूछेंगे तो आज वो बहुत गर्व
Ukiwauliza Wahindi leo watakwambia wanajivunia mmoja wetu amekuwa waziri mkuu wa nchi iliyotawala kwa takriban miaka 100.
के
Tunamkaribisha na tunamtakia kila la heri kwa ufanisi wake wote mpaka sasa.
शुभकामनाएं भी देते हैं।
Kutoka nchini Nigeria, Rais Muhammadu Buhari amempongeza Sunak na kusema kuibuka kwake ni hatua itakayowatia moyo vijana wengi katika nchi mbalimbali kwenye Jumuiya ya Madola. Msemaji wa ikulu ya White House Marekani, Karine Jean-Pierre, amesema kwamba Rais Joe Biden anatazamia kuzungumza na Sunak katika siku zijazo na kuwa na ushirikiano wa karibu.
The United States and the United Kingdom are strong allies.
Marekani na Uingereza ni washirika wakuu, wamekuwa na urafiki wa kudumu na hilo halitabadilika.
They have an enduring friendship, and that fact will never change.
Na kwa hivyo tunatambua kwamba watakuwa washirika wa kutegemewa katika masuala tofauti, ikiwemo kuiwajibisha Urusi kwa uhasama wake dhidi ya Ukraine, na tunaamini kwamba tutashirikiana kwa karibu na waziri mkuu.
And so we know they will continue to be reliable partners on a range of issues, including holding Russia accountable for its aggression against Ukraine. And we will be working very closely, we believe, with the new Prime Minister.
Rishi Sunak alikuwa mjumbe mdogo wa serikali ya Uingereza hadi pale alipochaguliwa ghafla kuwa waziri wa fedha mapema mwaka 2020. Alisifiwa pakubwa kwa hatua ya serikali kuwasaidia wananchi na kuendeleza biashara wakati wa janga la COVID, lakini gharama ya usaidizi huo na Uingereza kujitoa katika Umoja wa Ulaya na vita nchini Ukraine vimeuacha uchumi wa Uingereza ukidhoofika.
Nam ni ripoti yake Mariam Dodo Abdalla. Na ili kufahamu zaidi kumhusu waziri mkuu mpya huyo wa Uingereza anayetarajiwa kuridhiwa leo na Mfalme Charles watatu, Rishi Sunak ni nani hasa? Ambia Hirsi na maelezo zaidi.
Sunak alizaliwa katika familia yenye mizizi ya wahamiaji. Familia yake walihamia kutoka Punjab, kaskazini magharibi mwa India, hadi Afrika Mashariki, ambapo mama na baba yake walizaliwa nchini Tanzania na Kenya, mama akizaliwa Tanganyika na baba akizaliwa Kenya wakati wa utawala wa Uingereza. Wazazi wa Bwana Sunak walisafiri kwenda Uingereza kutoka Afrika Mashariki. Rishi alizaliwa huko Southampton mwaka 1980 ambapo baba yake alikuwa daktari na mama yake alikuwa mfamasia. Sunak alihudhuria shule ya kipekee ya binafsi ya Winchester College na alifanya kazi kama mhudumu katika chumba cha Southampton Curry.
Wakati wa likizo yake ya majira ya joto, kisha akaenda Oxford kusomea falsafa, siasa na uchumi. Akiwa anasomea katika chuo kikuu cha Stanford, alikutana na mkewe bintiye Narayana Murthy, bilionea wa India na mwanzilishi mwenza wa kampuni kubwa ya Infosys. Wawili hao walibarikiwa kupata mabinti wawili. Sunak alipata ubunge mnamo 2015 eneo la North Yorkshire huko Richmond. Alichaguliwa kuwa waziri wa fedha kufikia Februari 2020. Katika umri wa miaka 42, Rishi Sunak anakuwa waziri mkuu wa kwanza wa Uingereza mwenye asili ya Asia, waziri mkuu wa 57 wa nchi kwa idadi ya kawaida na waziri mkuu mdogo kabisa wa Uingereza tangu Lord Liverpool mnamo 1812.
Na msikilizaji, na kama ndio mwanzo unajiunga nasi, ni matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ukiwa nami Caro Robi, na naona hapa wasikilizaji wetu katika ukurasa wa Facebook BBC Swahili wakituma maoni yao. Gabriel Banda, asante sana kwa kutegea sikio matangazo haya, pamoja na Frank Shayo unasema hongera Uingereza kwa kupata waziri mkuu mpya. Machenji Lupemba wa Inyonga Mlele Katavi anasema ni jambo la kushangaza kuona Uingereza ikiporomoka kiuchumi. Naye Ngalama Maluta mkazi wa Isolo Magu Mwanza Tanzania akisema kila laheri Uingereza kwa kupata waziri mkuu mpya. Shukran sana Ahmed Suvi wa Ukonga Mazizini Dar es Salaam ukisema ewe Bwana Rishi Sunak, kazi yako ya kwanza iwe kuleta suluhu kati ya Urusi na Ukraine. Tukisonga mbele, msikilizaji, maafisa nchini Burundi wamewazuia raia wa nchi hiyo kwenda Serbia hata kama wana pasipoti au visa. Mamia ya Warundi waliokuwa wakisafiri hivi karibuni kuelekea Serbia wamekwama katika viwanja kadhaa vya ndege vya Uturuki na Qatar, huku wakiombwa vibali vyao vya kusafiria, yani visa. Wizara ya mambo ya ndani ya Burundi ilitangaza kwenye ukurasa wake wa Twitter kuwa karibu Warundi 200 walirejeshwa nyumbani mwishoni mwa juma lililopita. Mwandishi wa BBC Phyllis Mwatee amezungumza na baadhi ya raia wa Burundi waliokuwa wanaelekea safarini na kukwama.
Toka Burundi tarehe 5 Oktoba. Kwa mimi saizi niko Istanbul kwenye transit hapo, bado kwenye uwanja wa ndege. Hali sisi tumestay hapa toka tarehe 6. Wakati tulikuwa tunaandaa hizo safari, visa ilikuwa haijaombewa, ni vitu imekuja ghafla. Yaani mwenyewe uko nimeacha nimelose yani.
Na wewe mwenyewe binafsi ulisafiri peke yako au ulisafiri na watu wa familia, watoto ama uko peke yako?
Nimekuja mwenyewe juu mambo yangu ya visit yalikuwa ni ya kunusu mwenyewe kweli. Yani kusema nichukue maamuzi na inabidi kwanza nitulie hata wiki nzima yani.
Na ukisema utulie labda wiki nzima, utakuwa unaweza kujimudu kununua chakula na vitu kama hivyo?
Yaani mimi hapa mimi nishazoea mama maisha ya njaa, nishazoea maisha ya njaa. Siku zinamaliza hapa na kwenye sijalaga hata nishibe, yani ni stress kwa stress yani.
Nimetoka tarehe 5, niko kwenye uwanja wa ndege kuja na mdogo wangu, hali kwenye iko maana hadi uko kwenye transit, haujui kama unaweza kurudishwa nyuma, haujui kama unaweza kaendelea safari yako. Kwa tarehe 23 nilikuwa nasubiria ndege, nikakuja sikia taarifa na ilikuwa tarehe 21 saa 12 za jioni. Kwa Warundi wanne wamewasimamisha, wanawaambia eti hawapashi kwani hawapashi kuondoka bila visa. Pale waliposimamisha Warundi wanne wanawatoa, wanasema eti pina taarifa la habari linatoka Serbia ya Mrundi, na wakuwa wameshawagongea, wanawaambia waende, wakawatoa tena, wakaambia taarifa ya habari inatoka kwenye polisi ya Serbia nasema hivi, hakuna Mrundi anastahili kwenda Serbia bila visa. Sasa mimi nikawasogelea, kabla nimekuwa niko kule, nimeenda kusubiria na mimi najua tashika safari tarehe 23. Kaenda nikauliza, kaambia sasa walikuwa wameshatugongea, baadaye wakashika tiketi zetu wakafuta, wakashika peni wakafuta, kuna wamekuwa wamegonga. Nika kuuliza uliza hivi, tukasema sasa tusubirie, wenyewe watashika ndege kesho saa 1 asubuhi.
Wewe mwenyewe binafsi kuanzia sasa unajipanga vipi?
Kurudi nyumbani haijaa tatizo, huwa nasema hivi chenye kitakuwa karibu ndio chenda tumia. Kama leo aliwaambia tipi na ndege itakwenda saa 5 ya usiku, kama saa 5 ya usiku ila saa 6 usiku, wakaambia watu wajiandike, wamejiandika watu 28, hatuko watu wengine 80 bado hawajajiandika. Kuna mtu atakataa kurudi kwao, Burundi ni nchi yetu, tutarudi, atakataa kurudi aje?
Hao ni baadhi ya raia wa Burundi waliokwama safarini kama walivyozungumza na mwenzangu Phyllis Mwatee. Makubaliano ya visa ya bila malipo yaliyoidhinishwa mwezi Juni kati ya Burundi na Serbia yaliwafanya maelfu ya Warundi kununua tiketi za kwenda Serbia, na mara baada ya kuwasili katika taifa hilo ambalo sio mwanachama wa Umoja wa Ulaya, wengi wa Warundi hao waliendelea na safari wakilenga nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya hususan Ubelgiji. Wasafiri wengi ni vijana wanaotafuta maisha bora nje ya nchi, huku Ubelgiji ikiwapa matumaini ya kwani asilimia 96 ya kesi za ukimbizi za Warundi zilikubaliwa mwaka jana. Na